Nachukua nafasi hii tena kuwakaribisheni katika lile fundisho ambalo niliwaambia ya kwamba nitalileta kwenu. Ni fundisho lile ambalo linaonyesha wajibu wa mwanamume katika nyumba. Wajibu wa mwanamume umeelezewa vema katika maandiko matakatifu. Sasa bila kupoteza wakati, nitapenda tuingie kwenye maandiko ili yatueleze ni jinsi gani mwanamume angepaswa kuishi katika nyumba yake. Basi enda pamoja nami katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 25, tena tusome fungu la 28 mpaka fungu la 33. Neno linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sasa sikia, wanaume wanaambiwa wapende wake zao kama vile Kristo alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili ya kanisa hata akalifilia. Sasa maneno haya ni kama yanataka kutueleza nini? Ni ya kwamba mwanamume ajitoe kwa ajili ya mke wake hata kama ni kufa, afe akimtafutia, afe akimshughulikia, na awe tayari kumpenda huyu mke wake na upendo kama ule Kristo alipenda nao kanisa. Sasa twende fungu la 28, nasema vivyo hivi imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Hebu tusimamie hapo tena, ya kwamba vivyo hivyo wanaume wanapaswa kupenda wake zao kama miili yao wenyewe. Sasa neno hili kwangu linanifunza ya kwamba mwanaume kuambiwa mpende mke wake kama mwili wake ni kumaanisha ya kwamba yale ambayo angependa kutendewa katika mwili awe tayari kutendea mke wake vivyo hivyo. Kwa mfano, ikiwa mwanamume angependa kutukanwa na mtu, yeye naye asitukane mkewe. Kama wakati ana shida ya fedha, vile ambavyo angependa asaidiwe, awe tayari na yeye kusaidia mke wake na pesa anaposihitaji. Kama vile ambavyo anapenda kula chakula kizuri, awe tayari kumpa mkewe chakula kizuri. Unaweza shangaa ukaona mwanamume anaenda kwa hoteli, si mbaya kula hotelini, lakini anaenda anakula chakula hotelini ambacho hata angempelekea mkewe, ambacho hata mkewe hangekula, na hata afikirii mke yuko wapi, na hata afikirii anakula nini. Lakini mwanamume ampendaye mke wake kama vile anavyojipenda, anapokula chakula kizuri angetamani kuona mkewe akila. Anapovaa vazi nzuri angetamani kuona mkewe akivaa vazi nzuri. Anapopenda kupata mambo ya raha angependa hata mkewe apate mambo ya raha ya kumfurahisha. Sasa tuendelee. Neno inasema, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa. Ya kwamba hakuna mtu anachukia mwili wake, badala kuchukia anautunza, anapaka mafuta, anatafuta nguo za joto ili asipatwe na baridi, anapenda kulala mahali pazuri, anapenda kulala mahali pema pazuri pazuri, ndio yale yale ambayo angependa mwili wake upate, angetakiwa apende mke wake apate yayo hayo. Ndio sasa tunaambiwa badala mtu kuchukia mwili anautunza. Hiyo inamaanisha ya kwamba mwanamume anapaswa awe tayari kutunza mwili wa mkewe, atunze mkewe vile vile anavyojitunza. Na kama vile ambavyo hawezi kuchukia mwili wake, awe tayari naye kutochukia mwili wa mkewe. Na ukweli ni ya kwamba mara nyingi mtu anakasirika anampiga mkewe, lakini swali ni hili, wewe unayepiga mkeo ungefurahia kupigwa? Kama ungefurahia kupigwa, vivyo hivyo na wewe usifurahia kumpiga mkeo. Tuendelee mbele. Inasema, na kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Sikia, ati mtu atamwacha baba na mama, ambatane na mkewe, hao wangapi? Wawili watakuwa mwili mmoja. Haisemi hao watatu, Haisemi hao wane, haisemi hao watano. Nataka niseme mwanamume anaweza fikiria kuoa mke wa pili ama watatu ama wanne ama watano, anapenda hivyo. Lakini hapa maandiko amesema mtu atamwacha baba yake na mama yake aambatane na mkewe, na hao wawili, sikia, angalia, hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Walikuwa ni wawili, sasa walipoambatana wakaunganika wakawa mwili, walikuwa ni wawili wakawa mwili mmoja. Sasa kule kumaanisha kuwa mwili mmoja ni kuwa wamekubali mambo yao yote yawe ni ya umoja. Kama ni nyumba ni yao wawili, kama ni watoto ambao watazani wao wawili, shamba ni lao wawili, iwe kuna pesa, iwe kuna nini, ni zao wao wawili, wamekuwa mwili mmoja. Na hakuna atakuwa na haki ya kusema hiki ni changu, kile ni changu. La, atakuwa akisema hiki ni chetu, mtoto wetu, shamba letu, nyumba yetu, gari letu. Chochote mwanaume akiongea atakuwa anasema yetu. Mama na yeye huku akiongea atakuwa anasema yetu, hata sema ni yake, maana ni yao wawili na yule mwenzi wake waliounganishwa naye na Mungu. Sasa neno inaendelea kusema, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa, lakini kila mtu nampende mke wake kama nafsi yake. Ona neno hili inaendelea kurundiwa, kila mtu nampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Lakini leo tutazungumzia mambo ya mwanaume, ya kwamba mume ampende mkewe kama nafsi yake. Kwa hivyo wajibu wa mwanamume katika nyumba ni kuhakikisha ya kwamba anampenda mke wake kama mwili wake mwenyewe. Na nilikuwa nafikiria nikaona kama mwanaume anapenda mke wake kama nafsi yake, hangetamani kamwe kuachana naye. Na nikafikiri nikaona labda kama mke anataka kumwacha amwache, lakini si yeye amwache mke, ila mke akitaka kumwacha amwache. Kwa nini? Kwa sababu huyu Kristo ambaye mwanaume anaambiwa ajilinganishe naye, yeye hatuachi, sisi ndio tunamwacha. Kristo hawezi kumwacha mtu, ila ni mtu anamwacha. Sasa sikia, kuna mwandishi mwingine hapa aliandika katika kitabu kiitwacho Nuru kwa Kanisa. Ninaenda kurasa 162, bado tunaangalia wajibu wa mwanamume katika nyumba. Inasema, mkuu wa watu wote nyumbani ni baba. Yeye ndiye mwenye kutunza sheria na kuonyesha kwa kielelezo chake mwenyewe cha kiume kwamba anazo tabia thabiti, nguvu, uaminifu, unyofu, uvumilivu, moyo mkuu, bidii na hali ya manufaa. Baba kwa neno moja ni kama kuhani wa watu wa nyumbani, aweke madhabahu mwa Mungu dhabihu ya asubuhi na jioni. Mke na watoto wangetiwa moyo kujiunga katika kuitoa sadaka hii na pia kushiriki wimbo wa kumsifu Mungu asubuhi na jioni. Baba kama kuhani wa watu wa nyumbani angeungama mbele za Mungu dhambi alizotenda yeye mwenyewe na zile walizotenda watoto wake katika siku hiyo, dhambi zile asijuazo na zile za siri pia ambazo jicho lake Mungu peke yake linaziona. Sote yapasa siungamwe. Kanuni hii ikitimizwa kwa moyo wa bidii na baba wakati akiwapo au na mama wakati baba asipokuwapo nyumbani, itawaletea mbaraka watu wa nyumbani. Itawaletea mbaraka watu wa nyumbani. Ni ya kwamba baba tunaambiwa ndiyo mkuu wa nyumbani, na tena yeye ni kama kuhani katika nyumba. Kwa hivyo wajibu mwingine wa mwanamume katika nyumba ni kuwa kuhani. Kuhani ni mtu wa kuombea watu kwa Mungu. Yeye mwanamume awe kama kuhani, kuombea mke wake na kuombea watoto wake mbele za Mungu asubuhi na jioni. Sasa sikia, kuna mwandishi mwingine wa wimbo nambari 136 katika nyimbo za Kikristo. Wimbo huu unasema hivi: Unifundishe Baba ile njia ya sala, iniendeshe sana niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, uniongoze Baba niwe kama Yesu.
Unipe pendo Baba, watu kuwaokoa, nyumbani na mjini niwe kama Yesu. Mwimbaji wa wimbo anaimba anasema, unifundishe Baba ile njia ya sala. Sala ya nini? Kujiombea, kuombea na watoto na kuombea na mke wako. Na anasema niwe kama Yesu. Anasema niwe kama Yesu, uniongoze Baba niwe kama Yesu. Mimi Baba nikiwa kama Yesu, mke wangu na watoto nitawatendea kila jambo kwa huruma na kwa upendo mwingi. Ndio. Alafu anasema fungu la pili, unipe pendo Baba, watu kuwaokoa, nyumbani na mjini niwe kama Yesu. Niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Anasema unipe pendo Baba, watu kuwaokoa nyumbani, kwanza nyumbani, alafu kisha mjini, niwe kama Yesu. Sasa ingekuwa ni wajibu wa mwanamume kuomba Mungu amsaidie kuwa kama Yesu nyumbani, mjini na njiani. Na tena mwimbaji akasema fungu la tatu, na unifahamishe wakati ndio mfupi, unibindishe Bwana niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, uniongoze Baba niwe kama Yesu. Ndiyo, hata mwanamke anaweza kuwa ni mbaya, utamtupa? Utamtupa kweli? Ndiyo. Kuna mwimbaji mwingine aliimba wimbo akaimba, hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu wajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Huu ni wimbo nambari 44. Sasa hebu niimbe pahali ambapo nilitaka sana niguzie. Fungu la tatu, sitaimba la pili. Aliyesahauli wanaye, hakuna, hakuna mkosaye asiye mpenda, hakuna, hakuna. Yesu wajua shida zetu, daima taongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna rafiki mwingine kama Yesu. Sasa mwanamume anapoambiwa ampende mke wake kama vile Kristo alivyolipenda kanisa, ni kumaanisha awe rafiki wa mkewe kama vile Yesu ni rafiki wa kweli. Kama vile wimbo sasa umesema fungu la tatu, aliyesahauliwa naye hakuna, hakuna. Mkosaye asempenda hakuna, hakuna. Na ya kwamba hata kama mkewe ni mbaya, wewe lisiwe kusudi lako kumwacha. Wewe kama usimwache, mwache yeye akuache, mwache yeye akuache, ache yeye akuache, lakini sio wa kumwacha. Mbona anasema hivyo? Ni kwa sababu Yesu hatuachi, labda sisi tumwache. Tukimwacha sasa takuwa hana lingine la kufanya. Ni kama vile watu wa Sodoma na Gomora walimuasi Mungu, akawatafuta, akawapembeleza kupitia kwa Lutu, wakakataa. Akawa hana lingine la kufanya ni kuwaachilia. Warumi sura ya kwanza inasema ya kwamba walipomkataa Mungu aliwaachilia. Sura ya kwanza fungu la 18, fungu la 24, fungu la 26, fungu la 28. Walipomwacha Mungu aliwaachilia. Wewe na wewe mwanamke usimwache mkeo hata kama ni mbaya, wewe usimwache, acha yeye akuache. Lakini kuna mahali mambo yanaweza kusindi, basi kupindi kuona mchungaji wa kanisa lako, kuona wasasi Ama pengine kuliona kanisa. Mambo yanaweza kusindi, ndio. Sisemi ya kwamba ukae naye kama anataka kukuua, hapana, lakini mambo ya kisindi, wacha yeye mwenyewe hajihukumu, tabia yake imuhukumu. Kama mtaachana, isiwe wewe ndio ulipenda muachane, lakini iwe ni tabia yake yenyewe imemfanya ama imemfanya wewe kuachana nawe, lakini si wewe, maana Kristo naye hatuachi. Wimbo umesema ya kwamba hakuna mkosaji asiyempenda, yaani anawapenda wakosaji wote. Hebu sikia Warumi 1 vile anavyosema. Warumi 1 fungu la 24. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, wafuate uchafu wao, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kienda fungu la 24 nasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye asiyowapasa. Kama mke wako anataka kukuacha, kuna mahali inaweza kufikia umwachilie kama Mungu, lakini usifanye haraka, maana Mungu ni upendo na upendo unavumilia. Sasa napomalizia, upendo ambao mume ako nao utamuongoza kufanyia nini mke wake au familia yake kwa ujumla. Kabla sijasoma hapo, kitabu sa Timotheo ya kwanza 5:8, nikisema kwa kifupi, inasema asiyewatunza wa nyumba yake ni mbaya hata kuliko asiamini, asiyetunza. Sasa sikia, kutunza kunahitaji mambo gani? Niseme kama mambo 7. La kwanza, kama mwanaume anampenda mke wake, atahakikisha ya kwamba mkewe anapata chakula cha kumtosa. La pili, atahakikisha ya kwamba mkewe anapata nguo. Hilo ni moja tu. Mkewe anapata chakula na anapata nguo za kumtosha. Ndio lingine. Na atahakikisha ya kwamba mkewe anapokuwa mgonjwa, ataharakisha kumtafutia matibabu. Hata nyamaza, hata kawia, maana anampenda kama mwili wake. Na atahakikisha ya kwamba watoto wale amezaa na mkewe wamepata chakula, wanapata masomo, wanapata mahali pazuri pa kukaa, wanapata nguo za kuwafaa. Na atahakikisha ya kwamba mkewe ana ulinzi wa kumtosha. Kuna wanaume wengine wanaachilia wake zao. Hata kama yuko kwa mbome ya baba yako na mama yako, usimwachilie, maana hukuoa mke wako kwa ajili ya baba ama ndugu zako ama dada zako. La, uwe mlinzi, uwe mtunzaji wake, wewe uwe wasimani wa mke wako. Ndio. Na pia mume ampendaye mke wake, wajibu tena wa mwanaume ni kuhakikisha anasaidia mke kubeba mizigo ya nyumba, si mke abebe peke yake. Unaona kuna wanaume wengine wanaachilia mke na watoto. Mke ndiye anajua watoto wanakula nini, wanakunywa nini, wanavaa nini, wanaenda shule na nini, wanalala wapi. Kuna wanaume wanaachilia mke hivyo, lakini wajibu wa mwanamume ampendaye mkewe kama mwili wake, atahakikisha kwamba anasaidia mkewe kubeba mizigo. Kwa mfano pia kama anapokuwa nyumbani, hataachilia mkewe kufanya kazi peke yake. Kuna wanaume wengine akifika nyumbani anaketi kwa sofa city, anawekelea miguu kwa meza, anaangalia TV, ndio anawatch TV, na mke wake huku ana kazi chungu nzima, hata amsaidii kuzifanya. Hey, ni ajabu sana. Kuna wanaume wengine hata hawezi kwenda jikoni achukue maji ya kunywa. Wakati mkewe anasumbuka na kazi nyingi, mpaka amwite kule ako kazini ama pale ambapo amezama kwa kazi, anamwambia mama, kuja niletee maji. Kana kwamba hana mikono ya kuchukua maji. Sisemi mwanamke amwambie mumewe nenda chukua mwenyewe, la, lakini nasema wewe mwanamume, kama unapokuwa nyumbani, saidia mke wako, msaidie kazi, usimwasilie na kazi zote. Ukimwasilia anasumbuka na kazi zote, ataseeka upesi. Akiseeka upesi ndio naanza kusema huyu amekuwa mtumba, simtaki. Kuna kosa lingine akina mama waliandika. Kumbuka niliwaambia kuna makosa ya wanaume na wanawake, makosa 104. Nilieleza tu ya mwanaume 15, ya mwanamke 18, lakini baadaye nitakuja kueleza yale mengine. Sikiza wewe mwanaume unayenitazama, unayenisikiliza. Ni wajibu wako kusaidia mke wako kubeba mizigo, kulisha watoto, kulima, kufanya kazi za nyumbani. Ni wajibu wako. La sivyo, isipokuwa karibu, ajiri mtu akusaidia mke wako, usimwachilie na kazi zote. Kuna akina mama wengine wamedhoofika, wamezeeka haraka kwa sababu ya kubeba mizigo mingi, na hali wana wanaume na hali wako na waume. Si kwamba wao ni wajane, lakini wana waume. Lakini kuna wake wengine anaishi kama mjane na hali ana mwanaume. Kwa nini anaishi kama mjane? Kwa sababu ana mume. Mume ashughuliki kujua atakula nini, Hashughuliki kujua mkeo atakunywa nini, hashughuliki kujua mkeo anavaa nini, hashughuliki kujua mkeo kama analala mahali pazuri, hashughuliki watoto watakula nini. Sasa inakuwa ni mke peke yake anashughulikia mambo hayo, anakaa kama mjane. Usifanye mkeo kuwa mjane wakati ambapo uko hai. Ni wajibu wako mwanamume kusaidiana na mkeo, na usisahau ya kwamba maandiko yamesema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili ya kanisa. Hiyo ni siri kubwa, Paulo anasema hivyo. Ni siri kubwa sana. Lakini ananena habari ya kanisa na Kristo. Kanisa ndio linalinganishwa na mwanamke na Kristo ndiye analinganishwa na mwanamume. Sasa wewe mwanamume na wewe unafananishwa na Kristo, mfananisho. Si wewe si Kristo, lakini unafananishwa na Kristo, ya kwamba uwe tayari kutunza mkeo kama vile Kristo anavyolitunza kanisa, kama vile Kristo alienda mbinguni kuandaa makao kwa ajili ya kanisa, vivyo hivyo na wewe mwanamume uandalie mkeo makao pazuri pa kukaa hapa duniani. Maana useme ati atakwenda kukaa vizuri mbinguni, mtayarishie hata hapa duniani, aonje raha ndogo hapa duniani. Aonje raha ndogo. Ndio mahali pengine tunaambiwa tuifanye nyumba zetu kuwa mbingu ndogo. Yes. Kama vile mbingu ile kubwa tutakaa kwa amani. Tujisuese amani hapa nyumbani. Kama vile mbinguni itakuwa ni mahali pa furaha, tujisoese kuwa na furaha hapa nyumbani. Lakini kama wewe mwanamume upati mkeo na watoto furaha nyumbani hapa duniani, cha mbingu hutaona. Cha mbingu hutaona. Hutakubaliwa kwenda kwenye raha ya mbinguni kwa sababu hukuongeza watu wako raha hapa duniani. Kwa nini? Maana wewe mwanaume, maandiko amesema wewe ni kama kuhani, wewe ni kama kuhani nyumbani. Kazi ya kuhani ilikuwa kuwaombea watu kwa Mungu, na wewe ni kazi yako kuwaombea familia kwa Mungu. Lakini tumeambiwa kama baba hayupo, basi mama akalie kile kiti cha baba kuombea watoto. Sasa ninapotaka kumaliza, nataka niseme ya kwamba ninayo mengi ya kusema, lakini sitaki kurefusha wakati. Lakini nataka niseme tu kwa kifupi ya kwamba Mungu akinipa nafasi, tutaendelea na mambo haya ya nyumbani, kuendelea tu kutafuta wajibu wa mume na wa mke nyumbani na wajibu wa watoto nyumbani. Ndio maana hayo ndiyo yamemfanya Mungu kutuweka kwa dunia. Kumbuka Mungu alianzisha nyumba, akaumba mwanaume kwanza, akamuumbia na mke na akawaunganisha pale bustanini mwa Edeni, na anataka waishi wameungana hivyo. Na ndiyo Mungu anataka ni kifo tu kiwatenganishe, si wewe mume ujitenge na mke kwa hiari, labda kama mke amejitenga. Na nikirudi kwa mke na yeye aseme na mimi sijitengi na mume, labda yeye ajitenge. Mke aseme mimi sijitengi na mume wangu, labda yeye anitenge. Mume aseme mimi sijitengi na mke wangu, labda yeye ajitenge. Ni kama vile Kristo ajitengi nasi. Kristo anatupenda upeo, mpaka alitupenda na upendo mpaka wa mwisho, akawa hakuachilia hata kwa upendo kidogo. Wewe vivyo hivyo mwanaume, penda mke wako upeo, usiachilie upendo, usitafute mke kundai upendo wako. Ndio maandiko yanatuambia kwamba tusiwiwe. Usitafute mtu awe akundai kumpenda. Usitafute mtu akundai kumpenda. Penda mkeo na upendo wote, na hakika Mungu atakuwa pamoja nawe katika maisha haya na maisha ya milele. Nataka niachie hapo nikisema ya kwamba pengine ikiwa leo ndio siku ya kwanza kunisikia na umeniona ama umenisikia, ukitaka kuyajua mengi nenda kwa channel ya YouTube yangu. Ukienda kwa YouTube tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utapata nimeyafundisha mambo mengi ambayo yatakufaa, yatakujenga kiroho na yatakusaidia pia kuwa na nyumba nzuri. Ndio. Lakini ukitaka nikifunza funzo liingie kwako mara moja direct, naomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe kwa sababu ninapofundisha maneno naingia kwenye simu yao. Hata kama umelala umefunga simu, ukifungua simu unapata mafundisho yangu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akujalie mema. Asanteni sana. Bado neno litaendelea. Baada ya siku moja ama siku mbili nitakuja tena kuongea nanyi.